Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Manara TV. Leo tumekutana tena asubuhi ya mapema siku ya Jumanne, Agosti 22 katika meza ya magazeti. Mimi naitwa Ali Upuju, niko na ndugu zangu hapa katika meza ya magazeti asubuhi ya leo. Niko na Leila Merei, Betha Mswaga binti Kigoli pamoja na Abdullah Mkeenge Mkunga au Mr. Kigoli, atajua yeye yote yake.
Mr. Kigoli.
Mzee wa Kinondoni, mzee wa pesa madafu, mzee wa bosi nipe hela yangu. Naam, asubuhi ya mapema tumekutana Abdullah. Pesa unazo?
Mimi nitakosa vitu vyote sio pesa.
Unasema?
Eh.
Nitakosa vitu vyote sio pesa.
Wewe si mfanya biashara, tunajua biashara yako. Wewe mfanya biashara, tunajua biashara yako.
Kasamba.
Vipi Leila?
Ah, mimi si jambo, alhamdulillah.
Kwema kabisa eh?
Kwema.
Binti Kigoli, umelala nyumbani au ukweni?
Mimi nimelala kwa mume wangu.
Unasema?
Kwa mume wangu.
Basi hapo hapo tutaendelea baadaye.
Mm.
Hapo hapo shikilia.
Shikilia hapo hapo.
Au niseme kwangu.
Hapo hapo na hiyo kwangu ishikilie hapo hapo, ing'ang'anie.
Mm.
Na mpenzi mtazamaji wa Manara TV, tuelekee moja kwa moja katika magazeti ambayo tulikuwa nayo leo hii.
Sawa.
Leo na gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na vile vile nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na tukianza moja kwa moja katika gazeti la Mwananchi, wanasema kwamba hii habari nzito imetokea huko mjini Kinondoni.
Mm. Mhm. Mm.
Mkuu wa shule asimamishwa kwa tuhuma za udhalilishaji.
Kinondoni.
Mm.
Ni story ambayo tulikuwa nayo wiki iliyopita, tulisoma hapa.
Iliyopita naona ameifuatilia.
Kilichofanyika leo ni hiyo follow up. Follow up imekuja na vitu viwili kama sio kimoja.
Ndio.
Miongoni mwa vitu hivyo ni uchunguzi kuendelea na huyo mwalimu kuambiwa akae pembeni, kwa sababu uchunguzi hauwezi kuendelea mwalimu akiwa akiwepo.
Okay. Yeye akiwepo.
Kwa hiyo ni hivyo, lakini miongoni mwa vitu ambavyo nakumbuka katika historia ambayo ilikuwa mara kwanza ni mwalimu no, baadhi ya wazazi kuhamisha watoto wao na kuwapeleka shule za mikoani, kwa sababu anasema mjini bwana, kio mjanja mjanja sana, unaweza kushangaa naweza likatokea la kutokea hapa.
Wazazi. Watoto wao. Okay.
Mm.
Okay. Na inavyosemekana katika habari ya ndani kabisa, wanasema kwamba kuna baadhi ya wanafunzi si chini ya watano.
Mm. Mm.
Umeelewa? Wanaonekana kwamba mwalimu huu alikuwa anawalaghai katika namna, tena inasemekana na mahusiano nao.
Kudhalilishwa.
Umeelewa? Kwa hiyo wazazi nao wameshikilia kidete.
Sasa hivi mm.
Kama kule mjini Manchester. Watu hawataki.
Lakini kama hatuweki mifumo mizuri, unaweza ukamtoa mtoto hapa Kinondoni ukampeleka mkoani, na ujui huko mkoani ndio uko mbali zaidi, bora hapa uko karibu naye.
Umeelewa? Kumpeleka sehemu nyingine.
Lakini mwisho wa siku lazima hao walimu wapewe semina na wawekewe mifumo ya kujengewa kuwa walezi. Unajua ukishakuwa mwalimu unakuwa wewe ni mzazi pale, wakati mzazi yuko huko anatafuta pesa. Kwa hiyo wajengewe yani hata Wizara ya Elimu ije na seminars, walimu wapewe semina ya jinsi ya kuwa walezi na wawe responsible kwa watoto ambao wanapewa, kwa sababu mtu unaweza kumpeleka huko mkoani, huko huko mkoani kuna mwalimu ambaye anadhalilisha mtoto.
Lakini Lakini Leila, hapo hapo tunasema kitu kimoja.
Sio solution. Eh.
Unajua sheria yetu ya nchini Tanzania kuhusiana na wanafunzi, mwanafunzi mwenye umri wa chini ya miaka 18 tunasema under 18.
Mm. Ndio. Yes.
Umeelewa?
Eh.
Hata kama akikufuata wewe, usema inaonekana wewe bwana mkunga umefanyaje?
Mm. Ndio. Na sasa hivi miaka
Umemlaghai.
Mlaghai.
12 tu mtoto anaonekana kama ana miaka 20.
Eh.
Ni hybrid.
Umeelewa?
Mavyakula nao pia.
Sasa kuna kitu kimoja vile vile najaribu kutaka kuweza kufikisha ujumbe huu kwa wazazi vile vile.
Eh. Ndio.
Unajua muda mwingine wanasema, unajua ndio maana unakuta kesi nyingi sasa zinakuta wanaume.
Mm.
Mhemko wa mwanaume na mwanamke ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Mhemko wa mwanaume ni mkubwa. Kwa hiyo muda mwingine unaweza kukuta hata hao watoto wetu sasa hivi utandawazi ni mkubwa tunavyowalea wazazi.
Mm.
Juzi kuna clip ilikuwa inasambaa iko Kenya, wanafunzi walikuwa wanafanya fashion show.
Ndio. Eh.
Katika ile stage yule mwanafunzi mkunga unaweza kukataa, kumbe yuko form 1 bwana.
Mm.
Mwanafunzi unaweza kusema mama kala mini moja hatari wapo katika fashion show. Sasa ndio mwisho wa siku mtu anasema bwana huyu yuko form 1 kweli huyu?
Alafu na show anayo.
Hatari mkunga.
Na wazazi tunatakiwa tuangalie namna
Sisi umeelewa? Mwisho wa siku tunasema kwamba unaweza kukuta hata wazazi wenyewe nao wanasababisha walimu wapate miemko kutoka kwa Watoto wao, kwa sababu mtoto the way unavyomlea mtoto analeta mhemko.
Unajua nini? Sikiliza nikwambie upuzi.
We mkunga huyo hapa mtoto
Yaani mzazi hawezi kuona jicho unaloona wewe. Yaani mimi ninapomuona huyu ni mtoto, hata nikimvalisha kimini naona ni mtoto.
kabisa. Ndio maana nataka nifikishe ujumbe kwa wazazi.
Yaani kwa hiyo, yaani ile wazo wa kusema kwamba huyu nimemvalisha kimini au ataonekana mkubwa.
Hapo hapo le asubuhi
Hiyo mtoto kwako hiyo.
Unaona ni mtoto wako kwa sababu ni mtoto wako.
mkunga chukua hii hapa, mkunga chukua hii hapa. Leila huyo hapa mfano, lakini si mke wa mtu.
Ndio.
Mkunga wewe si mume wake.
Mm.
Utakuta kuna dada wa kazi ambao wanatoka mkoani.
Mm.
Sema mkono dada wa kazi majaliwa mashallah, lakini unakuta mama anasimama anapambana yule dada wa kazi asiwe katika mazingira ya kumshawishi nani?
Mm.
Mumewe.
Kwanza ngoja nikukate kauli.
Avae kanga.
Ngoja nisikilize.
Utakuta dada wa kazi utakuta Asma we nini hicho?
Kachukua kitenge.
Ndio hicho inabidi wafanye kwa watoto.
Umesikia? Umesikia upuju? Kwanza huko kote haitafika. Mwanamke akiona dada wa kazi kaja nyumbani pale, pasi inarudi.
Mm.
Huyu ataondoka. Kweupe.
Ataondoka.
Anakuwa mtaa mapema.
Anamlisha mtaa kwa sababu anamwona huyu kwangu threat.
Mapema.
Kuna vitu siku haviendi sawa huyu. Huyu mbona
Hataki.
Mkunga upo kazini unampigia simu hapo.
Anarudishwa mkoani.
Mke wangu bwana leo kazini mapema najisikia vibaya saa 6 iacha nirudi nyumbani.
naye anarudi.
Mke naye anaomba ruhusa. Hatari hiyo.
Wewe vipi?
Kivumbi hiyo.
Lakini
Ah, basi inatosha.
Kula chuma ile.
Kula chuma. Basi inatosha, inatosha.
Basi inatosha.
Sawa sawa, tuishie hapo hapo, inatosha bwana. Na mtonde katika habari nyingine huko bungeni bwana.
Ehe.
Mbunge wa Ngorongoro ajisalimisha polisi, alalamika kutishiwa.
Eh. Ndio. Eh.
Umeelewa?
Ah, Arusha.
Hiyo imetokea Arusha wakati mbunge wa Ngorongoro wa CCM Emmanuel Ole Sengai
Eh.
Shangai.
Eh.
Shangai.
akijisalimisha Shangai kumradhi, akijisalimisha polisi kuitika wito wawakilishi wa vijana wilayani humo wameiomba serikali na jeshi la polisi kusitisha kamata kamata inayoendelea.
Mm.
Hiyo habari imetokea mkoani Arusha huko Ngorongoro.
Ngorongoro. Ngorongoro. Huyo ni mbunge ambaye anakutana na tuhuma ambazo nakumbuka ilikuwa ni Agosti 15 kulikuwa kuna
Ngorongoro.
Okay.
tukio la waandishi wa habari kushambuliwa katika hifadhi ya
Ya Ngorongoro.
Ya Ngorongoro
Ngorongoro. Sasa mkuu wa upelelezi wa kituo hicho anasema amefanya upelelezi na tuhuma zimeenda moja kwa moja kwa mbunge huyo.
Ndio.
Kwa hiyo mbunge amejisalimisha mwenyewe polisi na kusikiliza jalada lake ambalo linasomwa Karatu.
Okay. Okay. Hivi mkunga, hivi mtu ukiwa na kesi hivi kwa mfano unaambiwa bwana fulani anahitajika kituo cha polisi.
Mm. Eh.
Mkunga, ile ukienda kwa mfano umejisalimisha, bwana mimi nimekuja kusikiliza.
Mm.
Hivi kunakuwa kuna asilimia kubwa ya kukusikiliza lakini wakakuweka ndani.
Mm.
Ni kama subiri, ni kama subiri, ngoja ngombe kitu kuja.
Eh. Yaani mm.
Umeona tunapochinja kuku Islam? Sasa bismillah.
Na inachinjwa.
Bismillah ni kuwalisha ili sisi tupate kula.
Mm.
Lakini ina maana kusema bismillah unampunguzia kuku maumivu.
Huwezi kuchinja.
Mm. Ni sasa, yaani nikwambie hivi maaskari walivyo,
Yaani wewe subiri Leila. Wewe ukimbie utakapokimbia, ujisalimishe, ukienda pale utawekwa tu ndani kaka.
Mm. Haitona tofauti.
Utawekwa ndani.
Yaani ni hivi askari anaweza akakwambia bwana Upuju, yaani hata hawawi wakali.
Lakini akishaingia katika lile jengo
Mbona yaani hata ukiwa mule. Yaani tumemkamata hapa ndugu yetu, tutamhoji maswali sijui nini. Sio kwamba wakiwa vile soft ni kwamba eti kesi yako itakuwa light.
Lakini ujue unaona unapohojiwa kuna kesi na kesi.
Kama umefanya kosa utaenda.
Okay.
Kuna kesi nyingine unahojiwa marungu yako pembeni. Wewe vipi?
Hizo ni kesi nzito sasa.
Inategemea hizo sheria, inategemea na sheria, lakini askari wa wapigi marungu wanakuhoji
Chigwa rungu. Askari hawapigi. Ni Leila.
ni kinyume na sheria.
Nisikilize mimi Leila.
Hawezi kukupiga wakati
Au labda ukiwa unakiuka.
Unapigwa marungu, unapigwa marungu, huwezi unatembea na makalio.
Au ukiwa unakiuka.
Ti bila shuruti hiyo. Hiyo sasa shuruti. Kuna ti bila shuruti, ndio maana naambia ti bila shuruti.
Basi sawa, tuachane na habari hiyo. Utapata habari hiyo ukipata nakala yako ya gazeti la Mwananchi.
Mm.
Mikopo umiza, kausha damu inavyowatesa walimu mitaani. Yani ile kuna kausha damu ile.
Unaona? Ndio maana walimu wanakuwa na stress.
Yaani walimu sio walimu, unajua hapa kuna walimu wa aina mbili.
Pazito.
Mnaweza mkasema ni walimu wa darasani, lakini kuna wale walimu ambao wanapita kuchukua ile mikopo ya kausha damu.
Ah, ndio walimu wale ndio.
Yaani wale ndio wanateseka.
Kwa katika vile vikundi kuna viongozi wanaitwa
Eh.
Ehe, walimu.
walimu.
Eh.
Kwa mwalimu yeye ndo anapata tabu. Bwana Leila, umechukua mkopo kausha damu.
Sio walimu wa shule ya msingi wala sekondari hawa.
Tumekubaliana, tumeandikishana, umechukua fomu, umejaza, mkopo umetoka labda 500,000. Katika hiyo 500,000 yale makato makato, ada nini, unapata 400,000.
Okay.
Rejesho lako umepangiwa bwana, rejesho lako ni kila Jumatatu. Inapofika Jumatatu, mimi nikikufuata sikukuti, unakula mtaa. Sasa unapokula mtaa, mimi ndo naanza kuhangaika na kausha damu ile, yani ile mikopo inakuwa hailali.
Kama ni Jumatatu, deni lazima lilipwe Jumatatu.
Inakausha damu.
Hivi kwa nini
Kwa nini mpaka ikaitwa hivi kausha damu na mtu hushtuki?
Si mikopo mizito.
Ni mikopo mizito inakausha kweli kweli.
Kwa subiri kwanza. Kwa humu ndani kuna watu wanakausha damu unajua.
Yaani kuna kausha damu, watu wanaasa humo.
Inawezekana.
Kwa sababu sisi tunajuana. Humu ndani kuna watu ukifika
Mikopo sio mchezo.
Sio mchezo. Kwa hiyo hao walimu wanapata tabu sana mitaani. Unakuta mtu yuko ndani, mwambie hayupo. Kumbe mtu yuko ndani.
Okay.
Ile ndio inawaumiza.
Kuna mtu mimi kashakimbia na hela yangu. Na nitakupata. Lazima tukukaushe baba.
Kausha damu hiyo.
Hela yangu utaitoa. Tumemaliza. Msimamo KKT kwa Rais Samia. Umeelewa Rais jana Samia Suluhu Hassan alikuwa katika kanisa la KKKT.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Yapongeza ukimya kwenye kuyabadili masuala magumu, yasema viongozi wa dini wana imani naye, yaunga mkono uwekezaji, yaonya siasa dini, likitaka viongozi wa dini wapongeze na kukemea.
Ndio.
Rais Samia asema hakuna mwenye misuli ya kuligawa wala kuliuza taifa.
Nafikiri hicho kiclip kifupi kimetrend jana sana kwenye mitandao, kila mtu amekishare sehemu tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii kwamba bado tunaendelea kushikilia kamba ile ile ya umoja na kuwa kuliweza ili kwenda kwenye maendeleo tukiwa tuko pamoja.
Yeah, sure.
Tusitengane, maana kutengana hakuwezi kutupeleka kokote, kutaturudisha nyuma.
Hivi ya ni jana Rais mstaafu Kikwete alisema kwamba juzi alisema kwamba tutenganishe siasa
Ni juzi.
Na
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 dini.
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 Na
Na jana tuliona kuna baadhi ya clip ilikuwa inasambaa sana, kuna baadhi ya viongozi wa dini
haipishani sana hiyo. Alichozungumza juzi Kikwete, rais wetu mstaafu, haipishani sana hiyo.
Ni mwendelezo.
Kwa ni mwendelezo. Na ukitazama sasa hivi ni kama upepo sasa hivi ndio uko hapo.
Okay.
Issue za DP World, mambo ya bandari, mambo ya dini, sio na siasa ndio
Na dini.
Siasa.
imechanganyika humo.
Shida ni kwamba kampuni inatoka kwenye falme za Kiarabu. Rais ni Muislamu.
Okay.
Waarabu wanaamini Waarabu wote ni Waislamu.
Muislamu.
Kwa hiyo bado tuko tunapambana.
Okay.
Yaani hivi swala la kutengana litaturudisha nyuma, kwa sababu tukiangalia hata katika nchi ambazo wamegombana na kuwa na vita za kidini zimepitia matatizo makubwa sana.
Basi sawa, pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi uweze kupata habari zote kiundani katika gazeti hili. Na kando gazeti la Mwananchi, twende katika gazeti la Habari Leo. Neli Msuya, kaimu mkurugenzi Mwauwasa kutokea Mwanza huko. Naona waziri Aweso Aweso ameweza kumteua huyu mkurugenzi mpya, atakuwa na kaimu Neli Msuya. BOT atoa siku 90 dola zirudishwe sokoni. Wote mlioficha dola, BOT imetoa siku 90 muweze kurejesha hela hizo.
Tu.
Baada ya hapo kinachofuata
Kwani si
Kinachofuata
Maisha yanarudi
hela zao au hela za nani? Ni hela zao au hela za nani?
binafsi. Unajua kuna watu, kuna ile mambo fulani ya kuweka mzigo kibindoni, watu
kibindoni.
kama watu wanavyofichaga sukari.
wanasikilizia hivi sukari. Na kuna watu wafanyabiashara kubwa dola wameziweka chumbani.
Wafanya biashara.
Na ilivyo Upuju, mimi ninavyojua dola sio T shillings. Kusema ikiwa 10,000 basi hata miaka 10 miaka mingapi inabaki kwa thamani yake na kwa hiyo hiyo.
10,000.
Dola kuna time inapanda, lakini kuna time inashuka.
Kuna time inashuka. Na kushuka ni mara chache sana.
Na ukitazama muda mwingi ambao dola labda inakuwa imepotea mtaani, ni dola ambayo labda kipindi hiko inakuwa iko down. Ikishaenda juu ndio watu watoa vibunda vyao waenda kufanya ambayo waweze kuyafanya.
Kwa hiyo hii ni mipango mkunga. Kwa hiyo kuna watu hapa kama hapa ilipofika labda 2500, kuna watu wanasikiliza sasa hapa tutoe kwa sababu mzigo si mkubwa. Sawa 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 sawa. Profesa Mahalu afariki akiwa na ndoto tiba ya moyo. Umeelewa eh? Maadhimisho miaka 60 ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT jana kuhusiana na mama kwa masuala Rais Samia hakuna mwenye ubavu misuli.
Mama Samia.
Ni katika kuligawa taifa, asema usalama, amani, umoja vitaendelea kuwepo. Aitaka KKKT wa Tanzania kubadili mabadiliko
Tabia
tabia ya nchi. Umeelewa? KKKT ya sifu naam?
Kukabili. Ni kubadili au kukabili?
kubadili.
Mabadiliko tabia ya nchi.
Tabia nchi.
Yaani ndio nasema ni sio kubadili, ni kukabili tabia ya nchi.
Kukabili mabadiliko tabia nchi.
Umeelewa? KKT yasifu busara yake mjadala wa uwekezaji bandari. Naona habari nyingi zimeweza kujirudia katika gazeti la Habari Leo, zote ziliweza kuwepo katika gazeti la Mwananchi. Tuje katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mbona hapa kama namuona huyu dada marehemu tena? Kesi ya dada bilionea Msuya, shahidi aeleza binti alivyomtambua mtuhumiwa mauaji gwaride la polisi.
Umetushtua.
Hii kesi bado inaendelea.
Bado inaendelea.
Yule dada bilionea kutokea kule Kigamboni. Kwa hiyo pata nakala yako ya gazeti la Nipashe utaweza kujua ni yapi ambayo yaliendelea. Samia, nimeamua kunyamaza, sitajibu. Atoa angalizo mambo matatu. Askofu Shoo atoa msimamo wa KKT. Daktari bingwa wa moyo aliyebuni JKCI afariki dunia. Mradi wa soko ulivyogeuka nyonya damu kwa manispaa. Pata nakala yako ya gazeti la Nipashe kwa habari zote hizi ambazo tulizosoma utaweza kuzipata humu. Mimi naweka kando magazeti hapa ya Hard News, tuelekee katika magazeti ya kimichezo.
Naam, asante Ali Upuju. Sasa tunakamata gazeti la michezo la Mwanasport. Anasema Yao Kouassi Gamondi wamejipata. Wamejitafuta, mwisho wamejipata. Bwana Gamondi nafikiri ni katika mechi hizi za zilizopita hizi, nafikiri alivyomwanzisha Kwasi atakuwa ameona mabadiliko, lakini sio tu nanili Yao Kouassi, hata tukimwangalia Kennedy Musonda, Gamondi anasema hakuna haja ya kuongeza striker mwingine.
Anamwamini Musonda.
Anamwamini Musonda hata nani mshambuliaji ambaye amecheza mechi zote nne. Na katika mechi nne amefunga dhidi ya Asas alifunga, lakini pia alifunga katika ile mechi nyingine ile. Mkunga mimi nikumbushe.
Mechi nyingine maana mechi ya mwisho.
Alifunga Asas tu.
Mechi ya mwisho Yanga labda anazungumzia mechi ya
Hapana, sio Asas bwana.
Ya nanili siku ya mwananchi.
hii ya Kaizer Chiefs.
Siku ya mwananchi, siku ya mwananchi.
Ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo Gamondi ameshaanza kumuona Musonda akifanya vizuri.
Wewe umeelewa hapo Gamondi ya Kwasi wamejipata.
Hiyo Gamondi ya Okwasi kwa mimi jinsi nilivyoelewa.
Wamejipata
Wamejipata ni kwamba katika namna unajua Yanga sasa hivi katika upande ambao Yanga anacheza vizuri. Matunda yote yanakwenda kwa nani? Kwa Gamondi.
kwa Gamondi.
Ya Okwasi kama usajili ni katika sehemu, na juzi nilikuwa namwambia Felicia, nilikuwa namwambia unajua katika usajili ambao ya Okwasi the way ile positive impact ambayo imeweza kumtokea ni sawa sawa watu ambao walikuwa wanategemea ndo angeweza kuwa striker. Yaani leo hii beki ndo anasifiwa. Yaani watu leo hii wanaenda wananchi uwanjani wakimuona Yao Kouassi watu wanasikia raha. Yale maua yake mengi yanakuwa yanamwagiwa sana Yao Kouassi.
Kwanza umeona alichokiposti Kibwana Shomari?
Kwa kweli
Kafanyaje Kibwana Shomari?
Anasema kazini kwake kuna kazi.
kuna kazi.
Na kazi tumeiona.
Na ndio maana hii mwisho wa siku unaona Yao Kouassi.
Bado hajaiona kazi, ataiona. Sawa, anasema kwa staili hii Kibu lazima aanze.
Hiyo ni makala ya mwandishi mwandamizi Edward Kumwembe.
Edward Kumwembe.
Kolamu yake tu hisia zangu. Viko vitu vingi ambavyo wameviweka tu ndani. Kwa hiyo kwa maana ya msomaji ili apate kilicho bora kabisa.
Inabidi apate gazeti la Mwanaspoti.
Kwa sababu hiyo ni makala sio story.
Ndio.
Sawa.
Benchi la ufundi Simba bandika bandua Kosti yaletwa da faster.
Okay.
Benchi la ufundi Simba, tuliona kuna waraka walitoa Federation TFF kwamba kuna baadhi ya walimu wamekosa sifa.
Ya ndio tuliuona ule.
Yeah. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hata katika benchi la ufundi la Simba walikosa hizo sifa. Lakini kuna baadhi ya makosa, lakini wengine pia wanazo sifa. Kwa hiyo kilichotokea, mwalimu wa viungo ambaye alitakiwa awafanyishe mazoezi wachezaji akawa hana hizo sifa. Kwa hiyo meneja wa timu ambaye
Ndo kapandishwa tena juu kidogo.
meneja wa timu ye of course kazi yake ni meneja katika timu, lakini pia amesomea masuala ya viungo. Kwa hiyo kilichofanyika yeye baada ya mwalimu kukosekana Egendia, Mwamba akaingia kazini akanafisha wachezaji mazoezi.
Okay. We ile gena alotoka nanili? Sio yule, yule ni wa magolikipa alotoka Azam.
Anasema Azam
Alotoka Azam ni Kadena.
Kadena, Kadena.
Kadena. Anasema Azam FC kupindua meza Chamazi.
Nadhani anazungumzia katika mechi ya marudiano.
Katika mechi ya marudiano,
Marudiano.
Yeah.
katika mechi ya marudiano katika shirikisho.
Na meza yenyewe kwa jamaa yeye na meza hapa kaja na majamvi.
Anasema
Sasa majamvi mnapindua inafanyaje?
Biliani inapigwa chini.
Au mandi.
Mandi.
Zahera Koma na Ibrahim wajibu.
Zahera na Ajibu ni mtu na mwanae. Popote Zahera alipo Ajibu yupo. Kwa hiyo kabisa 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 kabisa.
Kipenzi cha kocha.
Na mara zote Ajibu hajawahi kumwangushaga Zahera.
Kabisa kabisa anamwamini na yeye, na katika vitu ambavyo Ajibu yeye mwenyewe na anakuwa yuko huru, na ndio maana ukaona ilikuwa rahisi kwa Ajibu kwenda wapi? Kwenda Coastal Union, kwa sababu anajua kocha wake the way jinsi anavyompaga nafasi yake.
Costa. Ndio. Alivyo. Sawa, hilo ni gazeti la Mwanasport. Tumechambua machache kati ya mengi ambayo yamejiri. Nikamate gazeti la Sport Extra. Anasema kisa ngoma Che Malone. Robertinho atema cheche Simba.
Kisa ngoma.
Che Malone. Kama unavyoona kisa ngoma Che Malone, Robertinho atema cheche.
Eh.
Nafikiri labda wanazungumzia katika namna jinsi Fabrice Ngoma sasa hivi uwepo wake alivyoingia ndani ya Simba, tunaona Putin anapata wakati mgumu kweli kweli.
Alivyoingia. Anaingia.
Anaingia kipindi cha pili.
Kuna kipindi Putin, nafikiri ni mechi moja ndio ambao Ngoma ameanza. Kuna mechi ambazo Putin alikuwa anaanza akiwa unamuona Putin anakuja anatolewa na unamuona kabisa, najiuliza mbona kwani kwangu mbona kama haiko sawa, lakini ni uwepo wa Ngoma na faida ya Ngoma.
Ile nafikiri ya Dodoma Jiji ndio walianza ngoma.
Unajua unaweza ukasema kama ni defensive flank midfield au anaweza kaa ni attacking, lakini mwisho wa siku ana faida ya kufunga. Umeelewa? Ana faida ya kufunga.
Ana hadi kitu.
Ana hadi kitu. Kwa hiyo nafikiri ni hicho.
Ndio. Gamondi airejesha kundini jembe la Nabi, asuka mikakati mizito ligi kuu bara NBC.
Bila shaka huyu atakuwa ni Dickson Job.
Dickson Job, yeah.
Jobu, Dickson Jobu.
Yeah. Baada ya juzi kuweza kucheza ule mchezo ameanza.
Ameanza kwenye mechi dhidi ya wale Asas.
Asas.
Kwa sababu na mwalimu na alikuwa hajacheza mechi kama hivi 4-3.
Asas, yeah.
Ni kama rumors zimeanza, jamaa ndo acheze au kwa sababu Gamondi akaenda na pea yake ya Ibrahim Bacca
Achezi.
Na Mwamnyeto.
na kapteni.
Mwamnyeto.
Kwa hiyo ile kukaa nje kwa michezo kadhaa kwa Dickson Job ni kama ikaanza kuleta huo uvumi. Lakini juzi amecheza vizuri na mwalimu amesema kama siku tukitaka kucheza mechi ya kuanzisha mashambulizi nyuma, haiko namna ambayo tunaweza kumwacha pembeni Job.
Jobu.
Mkunga hapa anasema Phiri atuma salamu Yanga.
Kwa hilo bao moja.
Ana mbwembwe. Mabao ya Jean Baleke gumzo, yazua gumzo. Mwanamichezo ni gumzo gani hiyo? Basi jipatie nakala yako ya Sports Extra uweze kujua Jean Baleke kaja na mkora gani. Mimi naitwa Betha Mswaga, kijiti na kirudisha kwa Ali Upuju.
Na mimi niweza kusema mimi naitwa Ali Upuju, siwezi kupokea kijiti kutoka kweli, kutoka kwa Betha Mswaga. Tuweze kuwashukuru wadhamini wetu GSM pamoja na Clear Optics, au ni wauzaji wa accessory. Utakuja hapa Salamanda Tower, GSM, Samora Avenue, utakutana nao wako ground floor pale, utakutana na machata, utakutana na miwani, perfume na kila kitu, au sivyo?
Bracelet, saa.
Yeah, bracelet, vitu mbalimbali saa zote hizi. Saa kama hii hapa utapata kwa $80,000, vitu kama hivyo.
Yeah.
Mimi naitwa Ali Upuju, tukutane kesho muda na wakati kama huu, au sivyo? Bye bye.
Eh.